Lakini hii shubha naona wameitumia kweli kweli, yani mahizbi wote wa East Africa waitumia hii. Kuna siku hapa katika mwezi wa Ramadhani, kama sikukosea, kwa Ramadhani nilizungumza nikasema muimbaji anayeimba nyimbo za kifiski zile ana afadhali kuliko yule anayeimba nashid. Pengine labda nikwambie, kupe mfano, yafaa kuswali nyuma, wachana na nashid, yafaa kuswali nyuma ya muimbaji ambaye yuimba kwenye disco, yafaa kuswali nyuma yake. Wamwona mbaya zaidi, sio? Mtu anayekwenda kwenye klabu usiku yaimba, anaimba kwenye klabu usiku ni mbora kuliko anaimba nashid. Msishtuke, anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid.
Lakini anayeimba nyimbo disco usiku, kibaya zaidi akaongeza akasema na wanawake uchi ni bora kuliko anaimba nasheed. Wasemaje hapo? Sawa hiyo? Yaani hata kama ni Diamond atambua hivi, yeye mwenyewe atashtuka, hawezi kubali. Hawezi kubali kwamba anaimba nasheed ni bora kumshinda yeye anaimba na wanawake uchi. Hawezi kubali hata kidogo. Wacha kukubali sisi, huyu anayefanya hivyo pia pamoja na maovu yake, hata kama atatetea vipi, akisikia hivyo hawezi kukubali. Sasa Waislamu, ikiwa leo tumefikia mpaka hapa tunasema hivi,
Usikie Waislamu mwambie hivi, takubalije? Si wao kukubali ama wewe, ni sheria yasemaje? Je, tuliyozungumza yana makosa?
Mtu anaposema kwamba mwimbaji anayeimba disco uchi, wanawake wako uchi saa 8 za usiku, mtu akisema maneno hayo kwamba mwimbaji anayeimba disco saa 8 za usiku wanawake wapo uchi, huyu ni afadhali kuliko mtu anayeimba nasheed. Niliuliza hapa, jamani, maneno haya mwayachukuliaje?
Si wao kukubali ama wewe, ni sheria yasemaje? Anaimba kwenye klabu usiku ni mbora kuliko anaimba nashid. Haya maneno si yangu mimi, maneno ya wanaovioni. Wallahi kama mimi sikuona maneno ya mwanachuoni nisingesema hivi. Qala al-allamatu Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah, huyu mwanachuoni mkubwa wa mamlaka rahmatullahi alayhi, muasir, akufa kitambo sana. Aulizwa swali kuhusu anashid na nyimbo, zipi mbaya zaidi, nyimbo za fiski hizi na anashid? Qala wa amma qawluhum annaha il anashid ahsan min alghina, ama maneno yao wanaosema kuwa anashid ni bora kuliko nyimbo, si wao wanasema badala ya nyimbo. Sasa sisi tumeleta nini? Badala ya nyimbo wameleta anashid. Sheikh An-Najmi rahimahullah asema fa aqulu, sikiza hesabu zinavyopigwa na wanaovioni bana, usisikilize hao jamaa. Innal aghani ma'siyatun wal musirru 'alayha fasiqun, nyimbo ni maasi na anaendelea kufanya ataitwa fasiq. Umeelewa fasiq? Wal anashidu bid'atun, na anashid ni uzushi. Wal musirru 'alayha mubtadi', na anaendelea kuziimba hizi kama ujamaa yetu ni mzushi. Wal fasiqu akhafu sharran min al mubtadi', na fasiki shari yake ni ndogo kuliko mzushi. Lianna al-fasiqa ya'lamu annahu ala khata, kwa sababu fasiki yajua yeye yuko katika makosa. Warubama aada yawman ma, huenda siku moja akarudi nyuma akawacha lile jambo. Kwani wangapi waimbaji? Juzi juzi kuna mwimbaji mmoja wa Kimisri kijana nafikiri niliona amerudi akawacha nyimbo na alikuwa mashuhuri na nini, sasa yasoma Qur'an. Kuna watu walikuwa katika madhambi hayo wakatubia na kurudi nyuma. Amma almubtadi'u fahuwa yadhunnu annahu ala haqqin wa ala khair, ama mubtadi' yeye waone yuko kwenye haki na yuko katika khairi. Falidhalika tajidhu mustamirran ala ma huwa alayhi hatta yamuta illa man shaa Allahu inqadhahu. Ndio utamwona mzushi aendelea na jambo lake mpaka afe, isipokuwa atakapotaka Allah kumuokoa katika bid'a yake.
Haya jamani, mmezua haya maneno yana tofauti na yale niliyosema. Sasa mbona mwafanya talbis? Huyu bwana yuwataka kuwachorea watu picha kama ambaye haya mvutano yako baina ya sisi na yeye, na kumbe yako baina yeye na wanawavyuoni wakubwa. Sababu sisi wanukuaji tutonukuu, tuwaletea watu wafahamu, lakini yeye wawachorea watu picha kuwa ni kama kuna mtu fulani kule mjinga mjinga hivi na nini, na yeye washindana na yeye, sio kama mashindano. Si hivyo. Nyinyi mwachezea watu akili.
Afadhali anaimba, yani bwana, afadhali Diamond na Rihanna kuliko huyu anaimba nashidi huyu.
أن أهل العلم إذا قالوا من فعل كذا من البدع فهو أشد إثما من شرب الخمر أو غيره. أهل العلم wakisema mwenye kufanya kadhaa katika bid'a ni mbaya zaidi kuliko kunywa pombe kwa mfano au dhambi yoyote kubwa, fahadha ta'silun am, hii ni ta'sili ya kielimu am. Wala yalzamu minhu au iliyoenea, wala yalzamu minhu alhukmu ala almuayyan annahu talabbasa bihadha alithm au biwasfi alibtida'. Hii haimaanishi kumkusudia mtu fulani maalum. Kwa hiyo tuliza moyo wako, haijamaanisha kuwa kwa mfano mwimbaji fulani aitwa jina fulani ni mbora kuliko Yusuf Abdu. Hatukusema hivyo sisi. Si mfahamu. Hayo anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Sisi hatujui kilichoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye atakayehukumu waja wake. Hapa tuzungumzia dhambi. Si wafahamu? Ahlul ilm wakizungumza wazungumzia dhambi. Aweza kuwa yule mwimbaji haswali, hafungi, hatoi zaka, hafanyi chochote katika Uislamu, atakuwa mbora kuliko yule anayeimba nashid lakini waswali afanya nini kimizani ya kisheria. Twasema katika kile kitendo kile cha kuimba kile ndio tukusudia pale, na ile anashid pale inakusudiwa, lakini hukumu ya yule mtu muayyan anayejua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio kwa farqun baina al-hukmi ala an-naw'i wal-ain, na hili hawalifahamu wengi katika ahlul bid'ah kama huyu, kuwa kuna tofauti baina ya kuhukumu aina na kuhukumu yule mtu. Falaysa kullu man waqa'a fi bid'atin sara mubtadi'an, si kila aliyeingia katika bid'a wa mubtadi', mpaka kuna mambo yafuata, asimamishiwe hujja nini na mambo mengine yafuata, kuwe hakuna vizuizi vya kuingia katika bid'a, haya masala mengine. Lakini huyu bwana akataka kutoa picha kuwa hawa tena akatoa. Hemu naomba hiyo clip ya mwisho wasikie lugha chafu wanazozitumia ili kuweza kuchukua hisia za watu. Huu ni uslubu wanaotumia. Naam, hati
Hivi ni kweli heri kuzini kuliko tasbih? Yani ni kweli ndivyo walivyomaanisha wale wanachuoni kwamba ukaenda ukafanya uwe khanithi wewe uchapwe kule ni afadhali kwako kuliko kushika tasbih. Ndivyo walivyomaanisha maulama. Watu kukaa msikitini wawe wafanya bid'a wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni afadhali watu wakusanyike msikitini wazini ndani ya msikiti, na iwe ni afadhali kuliko wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wafanya bid'a. Ndivyo walivyomaanisha wale maulama.
sasa mambo ya kuchapwa, mambo ya nini haya? Mwasikia maneno machafu wanazungumza. Haya zungumza kwenye mimbara haya. Lo, khanithi wewe wachapwa, haya maneno tuyazoea kule majengo kwa wavutaji bangi na wavutaji unga kule. Allah yahdina wa iyahum. Wallahi alazim, maneno machafu kabisa. Watu waketi msikitini, watu kuliko mtu kuzini msikitini. Yajaje baba? Yajaje hayo? Kutaja mambo ya uzinifu na uchafu ndani ya msikiti bwana, watu wafanye msikiti wafanye yani. Lakini hii yote ni kwa sababu kutaka kuwachorea picha wale watu waone kuwa huu ni uovu mkubwa kuliko huu. Kisha angalia akatumia nini? Kumswalia Mtume, kwa sababu watu wampenda Mtume sallam. Si umeelewa? Huyu jamaa ana makri. Wallahi makri yake kubwa sana, na ni mtihani kwa yule asiyejifahamu, na ni hatari sana kwa ile misikiti inayomwalika mtu kama huyu. Wallahi mtabeba madhambi makubwa sana. Alhamdulillah, wengi katika misikiti hapa mjini yashafahamu, wengi. Kama kuna msikiti pale mwisho kuhutubu, kama alivyosema Sheikh Abu Hashim, aliimba Basi nikarejelea rejelea zile kumbukumbu, nikaona kweli bwana, kweli kumbe aliimba. Kisha akasema, nendeni mkaseme kuwa mimi naimba juu ya mimbar, naimba.
Na haya ndiyo niliyoyaimba. Wallah, ningesimama pale nikasema tuko duniani kuwalingania dini ya Uislamu kwa walio ulimwenguni, kwenye iliyo kwenye Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za amini. Waislamu kama hamkufurahia hilo, wallahi hamfurahi kwa lolote lingine. Lakini sababu sikuzungumza kwa sauti, nimeitia sauti, tuko duniani kulingania. Semeni leo nitoke msikitini sababu nimeimba msikitini.
Jeuri jeuri, mimi nawaambia, sisi tumzungumza kwa maneno laini sana, wallahi huyu jamani mjeuri. Nasallallahu yahdina wa iyyah. Jeuri kweli kweli, Sheikh. Hajali.
Hatuchukue jadalan, huyu ambaye kwamba ameimba klabu na wanawake uchi amekufa, na anaimba anashid amefariki, hawa kweli mbele ya Allah hukumu yao itakuwa vipi? Anaimba klabu na wanawake uchi atakuwa na afadhali, anaimba nashid atakuwa na adhabu kali.
Al-Imam Shafi'i rahimahullah, ambao watu wa East Africa wajinasibisha naye, asema la an yalqa Allah jalla jalaluhu al-'abdu bikulli dhanbin ma khala ash-shirk. Al-Imam Shafi'i angalia vile anavyoweka wazi, akutane mja na Mola wake na kila dhambi ambao si ushirikina, yani chini ya shirk, khairul lahu, ni khairi kwake yeye, min an yalqahu bi shay'in min hadhihi al-ahwa, shay nakira, kuliko akutane na Allah na chochote katika hizi bid'a. Afadhali ukutane na Mola wako, asema Imam Shafi'i. Na hapo utasema Imam Shafi'i afanya mambo madhambi makubwa kwa vitu vidogo. Hamaanishi hivyo. Kwa wewe ule una akili ndogo waweza kufikiria hivyo, lakini hamaanishi hivyo. Amaanisha ukipima dhambi ya uzushi na maasi ya shahwania, afadhali yale maasi kuliko uzushi, kwa ule uovu wa uzushi. Haya maneno nani? Ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala.